Kwanza niseme kwamba namshukuru sana tajiri wetu nani Mo Dewji. Msimu huu tunawanyosha upande wa pili kwanza. Bonge moja la usajili haija kutokea. Miaka 29 timu inayoshiriki ligi kuu Brazil. I say. Balaa tupu. Sasa hapa tunazungumzia usajili mkubwa kwa sababu tulikuwa tunazungumzia kama wakina Jaja, wakina Coutinho, wakina nani yule mwingine DJ Fraga, wale wote wametoka kwenye daraja la kwanza, mwingine daraja la pili. Sasa lakini mwaka huu hamna mbambamba. Tunavunja mikataba ya watu. Tunavunja mikataba blaza. Kipa anakuja hapa, huu ni mwezi wa 7 kuelekea mwezi wa 8, ambaye ataweza kufanya kazi kutoka mwezi wa 8 mpaka mwezi wa 11. Tutaona klasi yake na atakuwa ni chaguo la pili, sababu hapa Tanzania tuna goligota wetu anaitwa Aishi Manula. Kwa hiyo huyu ambaye atakuja kwa wakati huu pia kama ataperform zaidi vizuri basi anaweza akampa challenge nani huyu Aishi Manula. Kwa hiyo tutakuwa tuna vikosi viwili sasa. Akiumia Manula anaingia huyu, au Manula kachoka leo anaingia mtu fulani. Atakasa huyu lete fulani. Kwa hiyo sasa hata sisi ambao tunafuatilia Simba yetu kwa ukaribu vizuri tutakuwa tunapata imani kwamba hata akiumia Manula sasa hivi hamna shida. Kwenye benchi unakaa, akiumia Chama hapana shida. Tuko vizuri sasa hivi. Kwa hiyo
Unadhani Simba kumpata Jefferson, unadhani itakuwa imetoa ile tatizo la walinda mlango kama ambalo lilitokea mwaka jana, kwa sababu alivyoumia Aishi Manula ilikuwa inaonekana mambo hayako vizuri golini. Ali Salum alikuwa anaonekana udhoefu, lakini pia Beno Kakolanya ilikuwa inaonekana bado moto wake haukuwa ule ambao wengi waliutegemea. Unadhani kwa kuja Jefferson Ruiz ndani ya wekundu wa Msimbazi kutatoa tatizo kwenye upande wa golikipa katika ligi ambayo inakaribia kuanza muda mfupi ujao pamoja na michuano ya kimataifa?
yes, suluhisho lipo. Kwa sababu unapokuwa na magoligeta wawili ambao CV zinafanana, I say ni moja moja suluhisho. Kwa hiyo nawapongeza sana uongozi wa Simba. Mimi naupongeza sana. Naupongeza sana kwa kutafuta challenge ambayo itamchallenge kipa namba moja. Yaani sio kwamba huyu jamaa kwamba ataweza kukaa benchi kusema kwamba akifanya vizuri kocha wa Simba Robertinho Mbrazili huyu atafanya uteuzi sasa, ataamua leo nianze na huyu, kesho nianze na huyu. Kwa hiyo mimi niseme nikujibu tu swali lako kwamba nini hiyo shida ya golikipa pale Simba. I say shughuli imeisha. Shughuli imeisha.
Shughuli imeisha vipi?
Shughuli imeisha.
Umemfahamu Jefferson ni golikipa wa aina gani?
Brazil wadanganye. Brazil hamna kibovu.
Acha masiala.
Hamna kibovu Brazil. Hamna Brazil, hamna kibovu. Mpira umeanzia kule. Sheria zimeanzia kule. Mchezaji wa kwanza Brazil kubadilisha mpira kuwa na half time, kubadilishana magoli kutoka Brazil. Sote tunamjua hapa. Umeelewa? Nikimtaja hapa kuna wengine watapata faida, utopolo watafaidika. Sikiza nikwambie kitu kimoja. Simba hajakosea kwenda kule. Yuko vizuri. Mimi kabla sijamuona, umeelewa? Kabla sijamuona akiwa Tanzania hapa. Lakini wewe mwenyewe brother utafuta utaniambia.
Wapo ambao wanazungumza eti Simba msimu huu imekuwa sana inaokota wachezaji wale ambao ni wa bure, yani wachezaji ambao wachezaji wa bure bure, yani wachezaji ambao labda timu zao zimeshuka daraja au wachezaji ambao wameachwa. Hata huyu golikipa inawezekana pia wananchi unaona maneno yao, komenti zao kwamba huyu pia ikawa wamemuokota huyu.
Sasa Tanzania kuna type mbili ya mashabiki. Kuna mashabiki ambao wanashabikia bongo nani, walikuwa wanaangalia mapicha nani akina Michael Dudikoff, akina nani, akina Van Damme, Jean Van Damme, umeelewa, akina Rambo. Tumeanza 98 kuangalia mapicha akina Van Damme 98. Umeelewa? Sisi Tanzania tumekulia katika condition ya kujua ngumi, kushabikia ngumi, mapicha ya ngumi, umeelewa? Miaka karibuni TV rights zimekuja za mpira. Ashukuriwe Mungu aliyemleta DStv akatufanya sisi tujue mpira kiundani. Sasa ule ushabiki wa ngumi ule, sawa, umeenda moja kwa moja kwenye mapenzi ya dhati ya nini? Ya mpira. Kwa hiyo sasa hapa Tanzania kuna mapacha. Kuna Kulwa na Doto. Namaanisha ni Simba, Simba na Yanga.
Ili shabiki wa Yanga akuelewe na ili mtaa ukuelewe kuhusu shabiki wa Yanga kuongelea mpira lazima uwe na siasa. Sasa hizo siasa za watu wa Yanga tu blaza. Mimi nakwambia kwa kitu kimoja. Sisi msimu huu tumezuia trade kutoka Kigoma mwisho wa reli, ambao likifika Dar es Salaam stendi ya kwanza ni Pugu, ya pili Gerezani, lakini hapa uwanja wa ndege Karakata, basi sisi tunanyosha mkono hivi.
Umezuia?
Treni la Kigoma lisimame uwanja wa ndege Karakata pasipo kufika Gerezani, kituo cha mwisho, na limesimama. Cha Maroni katoka wapi blaza? Cha Maroni katoka wapi? Nana katoka wapi?
Lakini mnawaleta wazungu mwisho wa siku wanakuwa
I say brother, sio wazungu. Cha Maroni mweusi kama mimi.
huyu mzungu ukaja, huyu mzungu mwingine huyu.
I say hakunaga mzungu ambaye anaitwa Brazili Tanzania akafeli.
Watu wanakuambia wazungu wanakuwa kama wakina Dejan.
Sasa nakuuliza swali kitu kimoja. Jaja si mzungu jaja? Jaja si Brazili? Alifeli? Alifeli jaja?
Mkata umeme.
Jaja alifeli? Jaja mkata umeme? Ah, blaza vipi blaza? Jaja alifeli jaja? Jaja alikuwa Yanga. Alifeli?
Lakini Yanga sana wanakuambia wao wakienda kule hawafeli, lakini wakija huku
Continue alifeli? Continue alifeli? Hawa wanafeli kutokana na mazingira ya nini hizi nini miundombinu yetu ya Tanzania, masuala ya chakula na mengineo ndio wanafeli. Lakini kimpira blaza unaona kazi zao.
Sasa wanakuambia Simba kuna bahati mbaya na wazungu.
Sasa kwani yule Brazil wa Singida yule amefeli?
Wa Simba, chabali hao wanaopitia huko, wanaokuja Simba.
Wa Simba. Huyu wa Simba mimi kumuona itakuwa ni watatu. Sababu hapa karibuni alikuja Jaja, alikuja na nani na beki mmoja hivi to nani Faribax nani wote nani Flaga na huyo beki. Yule beki mazingira ya chakula kamshinda akarudi wapi? Kwa Brazil. Jaja nani Flaga amefeli kutokana na mazingira ya matibabu. Ameumia, matibabu hapa hawezi kumtibia, akahamia wapi? Brazil. Lakini kimpira blaza, wewe utaniambia hapa.
Bwana, umekiona kile ambacho kilitokea katika uwanja wa Benjamin Mkapa katika siku ya wananchi, Simba na Kaizer Chiefs. Bwana, wananchi wanakuambia wenyewe wamepiga mpira mwingi mno sana. Yule Gamondi umeshaanza kukwambia ya kwamba nabi cha mtoto tu, kama hilo ni nabi kwa profesa, huyu ni injinia mipango.
Tukiongea kimpira, jana Yanga walimprove. Ila tu nalaumu kwa wapinzani wao Kaizer kutokuleta upinzani. Yaani kwamba hii ni mechi ya kirafiki, lakini nilitaka Kaizer, yani am challenge Yanga. Kama kuna timu moja inaitwa ya nani ya Burundi inaitwa Igonoa, ilifungwa na Yanga, lakini angalia ile test ya mpira kwamba tunamchallenge nani? Yanga. Umeelewa eh? Sasa kama jana Kaizer Chiefs ni timu kubwa sana Afrika, imekuja hapa Tanzania kufanya tamasha na Yanga. Mimi matarajio yangu nitaka kwamba Kaizer Chiefs atamchallenge nani? Yanga. Yanga jana amejitahidi kucheza, lakini kiwango cha Kaizer mimi kama shabiki hakikuniridhisha. Yaani sijaelewa anafanya nini uwanjani. Umeelewa eh? Lakini kimpira Yanga amejitahidi, lakini siwezi kuwapa 100% kutokana na uwezo wa nani? Wa Kaizer. Alafu kingine pia blaza, hizi mechi za sherehe, mechi za ubwabwa hizi. Umeelewa? Mechi za ubwabwa hizi. Mtu anaidiwa vitu vingi sana. Bwana blaza, pambana hapa. Una hichi, una hichi. Kuna watu wengine pale bange jana hawajavuta. Kama nani? Tunajua. Tunajua kwetu. Bange hawajavuta ili sababu ni sherehe. Kuna kuvaa suti, kuna wageni, nchi yote iko pale, kwa lazima utumie nini? Unapo tamasha la siku ya mwananchi na Yanga Day na nani na Simba Day ni sawa sawa na mechi ya Simba na Yanga. Si umeelewa? Simba na Yanga. Kwa hiyo sasa hata kama kuna mambo ambayo yanakuja pale moja kwa moja sasa ndio hivyo brother. Kwa hiyo mimi jana wako vizuri.
Wamembadilisha jina Mkude kutoka Nungunungu mpaka sasa hivi wanamuita Homeboy.
Sio mboi.
Eti karudi utoto.
Nungu wanamuita sio mboi. Maudi Kitenge anamuita Casemiro. Casemiro. Unajua Casemiro ndio jina ambalo jana aliitwa. Mkata umeme.
Mbona muonaje Mkude?
Mkude mimi ni shabiki wake. Yaani mimi katika watu ambao washabikia mpira Tanzania, mimi shabiki wa Mkude. Sijali ameenda Yanga, ameenda Mazembe, mimi niko naye. Mkude yuko vizuri.